Bambam mtazamaji, karibu tena kipindi chako cha ArochoLIVE mwaka mpya huu, na hii leo tuko naye mchezaji Messi, mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars na vile vile mchezaji wa Police FC. Messi, karibu sana ndani ya ArochoLIVE. Hii jina ya Messi ulitoa wapi?
Asante. Jina nilipewa na anko wangu nikiwa mdogo na sahii ni marehemu.
Oh, pole sana.
Ndio.
No, Messi, hii ball umeicheza aje? Nimekuona Mathare, nimekuona KCB, sasa nakuona pale Police. Kidogo tu, hii ball ulianzaje?
Ball nilianza nikiwa mdogo na at early 4-5 years nilianza kupanda ball hiyo time. Na ikakuwa ni sikuwa nimechukulia serious though, but ilikuwa ni kitu kwa damu.
Ndio.
So mwaka ikikuja ikienda nikaanza ku get interest nayo.
So ni hapo mtaa Kibra.
Kibra.
Okay.
Nimezaliwa Kibra hapo, nimelelewa hapo kila kitu mpaka saa hii bado tu niko Kibra.
Okay.
So imekuwa journey poa though at early age hapo ya 4 years kulikuwa na mshike mshike.
Mshike mshike, nini ili happen ukiwa 4 years?
Nikiwa 4 years nilikuwa nafuata mabro wangu wakubwa wenye walikuwa juu yangu akicheza ball kwenda kuwatch game yao. Unfortunately wakanipotelea kwa njia. So nikakosa
O, kule mtaa umeenda game, alafu kidogo ni kama hujui wako pande gani.
kule mtaa. Ndio hiyo. Nilikuwa tunawafuata, walikuwa tu mbele nawaona, lakini sasa nilipoteza tu macho kidogo hapo wakanipotelea. So nikaenda kuvuka barabara hivi, gari pap mbele yangu.
Wow.
Brake ilipigiwa hapa mbele. So ilikuwa sasa hatungekuwa tunaongelea Messi.
Yaani karibu uzame.
Mimi nilikuwa nimeenda.
Lakini ni ball hiyo.
Yeah. Yeah.
So hii ni ukiwa 4 years, then ukasongaje?
Yes.
Manake wengi tumekuona ukia sasa umeingia Githare. Na ilikujaje ukaingia Githare kutoka Kibra?
I think Coach Kimanzi alikuwa anakuja game za shule mara mingi na nilikuwa Laser Hill.
Ulikoleza hii.
Nilikuwa Laser Hill na Laser Hill ilikuwa one of the best schools kwa hizo days.
Okay.
So alikuwa na follow steps zangu mara mingi. So mi siku ya mwisho namaliza hivi 2016 nikashtukia Dean of Student which is Mr. Kirimi akaniambia kuna mtu anataka kuniona na angependa kukuona. So nikamuuliza ni nani, akaniambia Coach Francis Kimanzi. By then sikuwa namjua, sikuwa najua ni nani kwa ball.
Kwa ball.
Yes, because hata mimi akili yangu haikuwa kwa Kenya Premier League because most of the time before nifike high school nilikuwa na guardian mwenye alinisomesha primary, high school, na anytime nilikuwa nafunga shule nilikuwa naenda abroad for holidays, for trainings, nikirudi. So nikakuwa surprised, hey, hii ni team gani? So akaniita for trials Mathare United.
Mathare. Okay.
Before that akaniambia nicheze hiyo tona ya by then ilikuwa under 20, sijui ilikuwa ni DStv whatever. Nikacheza nao tukaperform, tukabeba, na hapo ndo nikasainiwa Mathare. Though ilikuwa na shida because ilikuwa by that time ilikuwa ni sports za maisha, huwezi sainiwa Mathare.
Okay. Okay.
So ilileta vurugu pia na coach Kimanzi, but Kimanzi alistand na mimi akaniambia ni mchezaji wangu na namtaka.
Okay.
Yeah.
So baada ya Mathare nikakuona KCB, hii mwaka KCB karibu wachukue league. By the way, what happened? How come KCB mlikuwa na very good team, wewe, Mutinda, and the rest? How come hamkuchukua ligi? Na you had a very good side then.
Siwezi sema, sijui nitasema aje, but I think hapo hivyo maybe tu technical bench ililala kidogo because tulikuwa in the verge ya kubeba. Na tulipotezea game I think na FC Nakuru.
Yes. Ile game ya Nakuru, ile mcheza na Homeboys.
Yeah.
Mimi kwa maoni yangu tulikuwa pamoja na wewe hiyo game.
Hapo. Sasa hata hapo ndo noma ilianzia hata katikati ya mimi na team.
Hapo. Okay.
Juu sasa wakati ulikuwa unakuja, unajua ulikuwa shabiki na venye nilikuwa nacheza I think ilikuwa inakupendeza, so ukakuwa more fan wangu wa team. So pia hiyo kukuwa fan wangu ikaleta ugomvi katikati ya mimi na coach. Umeona? Sasa hapo tukadraw. Official ilikuwa tuende Champions League I guess hiyo time. Juu alikuwa amepeana date ya tarehe 30.
Yes, yes, yes. Yes, yes.
So hiyo chance niliuza tu ndio ilileta mambo yote.
Hiyo draw iliharibu kila kitu. Wow.
Unakumbuka hiyo chance nikiingia? Yes.
Ulipata chance nzuri. Tusonge mbele.
So
Ukaingia police. Wewe ni afisa?
Mimi ni GSU officer.
Wow, GSU officer. Umetrain 9 months?
9 months. Na kuanzia March last year but one mpaka January tarehe 12 hapo.
Congratulations. Okay.
Police maisha iko aje? Manake naona team iko poa. Sasa hii is one of the teams tuna expect icheze poa katika hii ligi ya Kenya. Ni nini inasaidia hii Police? Na sasa hii tunaona kwamba it's a team to reckon with.
I think watu wanarun hiyo team wamemake kuwa ni professional team.
Okay.
Na sahii naweza sema is one of the best clubs in the country.
The country ndio.
Yes, because the way they carry themselves, the way wamepanga vitu zao ina look poa. Na kwanza hiyo tunashukuru sana Sir Munga Nyale, huyo
Chair Munga Nyale, Chairman Police FC, good job.
ni senior officer in the country. So tunamshukuru sana. Juu hata hiyo opportunity kupata kwenda huko ilikuwa noma.
Okay.
Yeye na watu wake wenye wako pale nyuma ni kazi poa sana, naweza wapongeza.
Police FC heko. Wacha tupumue kidogo msikilizaji, mtazamaji, tunarejea katika awamu ya pili. Kumbuka tuko naye mchezaji wa timu ya Police FC, afisa wa GSU. Na basi atakuwa anatueleza kuna fununu kwamba anaenda pro. Wacha tukirejea atuambie kama anaenda pro ama ni kelele mtaani. Tunarejea. Karibu tena mtazamaji, kipindi chako cha ArochoLIVE. Kama uko na pendekezo ama uko na wazo, nambari yetu ya mawasiliano tupatane kupitia Facebook, Instagram, watu wa Twitter. Kama uko na swali, wakati wako ndio huu. Bado tuko na Messi. Messi, kuna fununu kwamba unaenda nje. Na kawaida tunajua maafisa wa polisi ndio mtu atoke kwa station yake, na itakuwaje? Kwanza, is it true that umepata upro huko nje?
Nashukuru kwanza nitashukuru Bwana Monga Nyale kwa kunipea, chairman wa Kenya Police, kwa kunipea fursa, because inaenda kuwa ni the first police officer footballer kwenda kucheza upro.
Chairman. Ndio. The first police officer soccer player kwenda, manake ni athletics tunaona ndio wanaenda nje.
Yes, soccer player. Ndio hiyo. So hata hajakuwa na mambo mingi. Aliniita, nilienda kwa ofisi yake nikamwambia afande iko hivi na hivi na naomba unisaidie hapa na hapa. Akanieleza, oh, sawa. Kukoje hivi? Nikamuexplainia vile kuko na akaniambia mimi sina shida, ukitaka kwenda kutafuta maisha kwingine.
Good.
Kitu ya maana ni watu wa kwenyu wakuwa wamefurahi, na mimi kama saa Monga Nyale nitakuwa nimeachieve goals zangu kwa hii industry ya football.
Ndio. Thank you very much. Congratulations once again Munga Nyale, the first police officer kwenda kucheza pro. Asante sana. Unaenda wapi?
Naelekea Taiwan, timu inaitwa Tainan City.
Tainan City.
Yes.
Hii iko Taipei.
Iko Tainan.
Tainan. Oh, good.
Yes, Taipei ni city na nao iko in Tainan, iko nje, yes.
Inaitwa Tainan. Oh, good. So ulipataje hii opportunity?
Wamekuwa wakinifuatilia kwa muda sahi, karibu 6 months ago.
Ndio.
Walikuwa committed, wametuma mpaka watu wao hapa wakiwatch game zangu, movements.
Tena hiyo midfield unaipiga. Kuna game nimekuwa na wewe, pole na kukata. Police versus Ulinzi Stars. Woo, woo.
Yeah.
Ulirarua ile midfield ya Ulinzi. In fact, baada ya game, you are the man of the match. Kitu ambayo inanishangaza na wewe, height yako na vile unacheza pale ndani, totally different.
I think hata hiyo game ndio ilikuwa yangu ya kwanza kuintroduce kwa midfield.
Kama midfielder, ulicheza hapo, watu wakashangaa na huyu jamaa ni vipi? So opportunity hiyo imekuwaje?
Imekuwa poa. Kwanza I think hiyo credit inaenda kwa Kimanzi, Francis Kimanzi.
Francis. Coach Kimanzi Zozo Mokili, unatambulika buda.
Mi naweza sema kwa journey yangu ya football naweza kuwa namshukuru sana ni huyo Francis Kimanzi. Juu mi yenyewe amenisaidia sana upande wa ball na knowledge ya ball amenipea sana. So yeye ndiye alipigia Loga wa hiyo camp, coach Logarusi, akampigia akamwambia huyo kijana unaweza mtumia kama offensive na midfield.
Coach Logarusi.
Na akachukua.
Good.
Game ya kwanza tukienda Bandari alinichezesha offensive. Loga sasa. Nikafanya kitu. Ya pili tena bado hapo offensive Gor Mahia hapo stadium. So kuna mahali akaniambia niingie ndani. So nikapata opportunity ya ulinzi, akaniambia sasa kabisa ingia ndani ukuwe number 6 kwa shimo.
Kwa shimo. Mzee ulipiga.
Ni pia si position gani juu hapo ndo nilikuwa nacheza fullback 3 ni makeshift tu. So hiyo imekuwa position yangu. So I think pia alionyesha makocha wengine naweza msaidia pia hapa katikati kuliko pia huko fullback 3.
Harambee Stars umecheza. How was your journey hapo national team?
Imekuwa poa. Mimi naweza sema kwanza kwa development stage nimeanza under 17 ya national team, so mimi naelewa vile national team inacheza.
Okay.
So nilianza under 17, under 20, under 23, local based na mpaka nikafika pale juu.
Okay.
So I think ni achievement mpaka sasa hivi.
Labda ukimalizia, ni nini utaambia vijana? Manake unajua wewe ni mtu umezaliwa mtaa pale Kibra. Ni nini unaweza waambia? Because you need to inspire. Wewe kwenda nje lazima uinspire wengine. Juzi pia nimeona kama unakaa vijana wako ambao una coach pale, labda wataje.
Mi naye naweza tu sema pressure mtaa ni mob. Na kuna decisions zingine lazima tutumie kwa life ndo achieve your dreams. Umeona? Juu pale mtaa ukikaa pale msee unakaa naye chini anakuambia ati ya bola ilipi. Umeona? Itakusaidia na nini? Lakini wewe ukishaingiana na wao pia utapoteza tu step yako. So sometimes you have to choose your friends wisely. Lazima tu make us decision kwa wengine ndo achieve your goals.
Good.
Na pia focus kwa whatever you want to do. Kwa sababu kucheza ball mpaka ufike hapa juu ina need a lot of sacrifice.
Ina need sacrifice.
Yes.
All the best Buda, safari yako, all the best. Uende tuwakilishe poa, na sisi tuna imani kwamba all will be well.
Yeah. Na before that, naweza sema Arocho, niko na David Owino Foundation.
David Owino Foundation pale Kibra.
Iko based in Kibra. Pale Kibra niko na watoto wadogo mpaka under 20.
Oh, good.
Napenda kuwa na watoto na bado kuna David Owino tournaments inakuanga annually.
In.
So kama nitapata watu wa kuja kusaidia, tukuje tusaidie vijana wa mtaa, because nyinyi mnaelewa situation za mtaa.
Okay. Kweli.
Ukiacha tu kijana kidogo, kesho unasikia tumemchoma ama ameenda ndani, ameingilia vitu mingi.
Ameingilia vitu mbaya. Good. David Owino, all the best.
So
Mimi nimekulike kutoka ukiwa KCB. God amefungua njia. Wewe enda na wengine pia utapata. Mnaenda na nani huko?
nitakuwa na Steven Ida na Erikson Mulu mwenye ako
Oh, Siveni Inda. Aha. Ah, kijana wa KCB. Ah, so nice.
best yangu sana.
So nice, so nice, so nice.
So
Yeye ndiye alichukua hiyo position yako KCB.
yeah, so I hope itakuwa poa. Juu tunaenda timu moja I guess na wao.
Okay. Thanks kwa kuitikia mwito, Devi, kwa kuweza kuja kwa show, na all the best. Once again, all the best, and may God be your guide katika safari yako ya kwenda, umesema
Asante. Taiwan.
Taiwan. Na mtazamaji, imekuwa ni mahojiano naye Messi, mimi namuita Messi, ambaye anaelekea nje. Usisahau kwamba next week tutakuwa pia na mgeni mwingine. Hii wiki ilikuwa ni wiki ya Messi. Zidi kutizama.